Kwa jina naitwa Angelica Pesha, afisa mkuu wa Tigo Pesa. Leo hii tuko hapa katika makao makuu ya Tigo tukizindua huduma mpya kabisa, huduma ya kibunifu inayoitwa Tigo Pesa Rafiki. Hii ni huduma ya kidijitali, huduma ambayo inaendeleza digital economy ambayo inawasaidia wateja wetu kufanya miamala ya Tigo Pesa wakiwa kwenye WhatsApp yao. Kama tunavyofahamu, dunia inaenda kidijitali zaidi na social media ni kitu ambacho watu wengi sana wanatumia kupita kitu kingine chochote. Kwa hiyo tumeona ili kurahisisha zaidi na kuongeza matumizi ya huduma za kifedha, tuweze kuleta huduma ya Tigo Pesa Rafiki inayowawezesha wateja wetu kufanya miamala ya Tigo Pesa wakiwa kwenye chat ya WhatsApp. Kwa hiyo kuanzia leo unakuwa na namba ambayo inaitwa Tigo Pesa Rafiki. Unaweza kupata huduma hii kwa kusave namba ambayo ni 065 0675 300 300. Hii ndio namba ya Tigo Pesa Rafiki. Kwa hiyo ukisha save hii namba unaitumia message ambayo ni habari au hai, alafu utapata instructions au maelekezo ya kufuata ili uweze kujiunga na huduma hii. Utafanya registration ya mara moja na utaweka email address yako au barua pepe, na pia utaconfirm namba gani unataka uwe unatumia kwenye hizi chat. Kwa hiyo ukishafanya hivyo unaanza kutumia hii huduma. Kwa hiyo ukiwa kwenye chat yako mtu akakutumia message anakuambia naomba nitumie pesa, pale pale unaweza kufanya muamala wa kutuma pesa, miamala ya kulipa bili au malipo ya serikali ukiwa kwenye Tigo Pesa Rafiki. Hii ni huduma ambayo inaongeza convenience na ni huduma ya kibunifu ambayo Tigo tumeileta kwa mara ya kwanza kabisa sokoni. Ni huduma ya kwanza kabisa kwa mitandao ya simu Tanzania kuweza kushirikiana na WhatsApp kuleta huu ubunifu na kurahisisha miamala ya Tigo Pesa. Tunaongeza chachu kwenye uchumi in a way kwamba tunajua kwamba matumizi ya Tigo Pesa ni kama milioni 13. Matumizi ya WhatsApp ni zaidi, ukiangalia watu wote wanaotumia WhatsApp ni zaidi ya hiyo milioni 13. Kwa hiyo ili kuwafikia zaidi kiurahisi, tumesema sawa, tuna app yetu ya Tigo Pesa ambayo watu wanatumia lakini sio milioni 13 au zaidi. Tuna menu yetu ya Tigo Pesa ambayo zaidi ya milioni 13 wanatumia. Lakini ukiangalia population yetu na watu wanaotumia WhatsApp ni zaidi ya hiyo milioni 13. Kwa hiyo wale watu ambao tunawamiss kwa sababu wako kwenye social media au hawataki kutumia huduma lakini wana WhatsApp, tumewapa hiyo opportunity. Kwa hiyo itaongeza ile namba kuwa zaidi ya milioni 13 tulionayo na kuwafikia watu wengi zaidi. Na unajua vijana wako kwenye social media sana, kwa hiyo itaongezea excitement ya kutumia. Makato ni yale yale makato ya Tigo Pesa, hamna makato ya ziada kwa kutumia huduma hii kwa sababu transaction ni zile zile za Tigo Pesa. Kilichobadilika ni kukupa interface nyingine. Kwa hiyo makato ni kama makato ya kawaida ya Tigo Pesa. Na kwa sababu WhatsApp na Tigo Pesa pia unaweza ukatumia Tigo Pesa app ukiwa nje ya nchi ukiwa na Wi-Fi. Hiyo nayo inatumika. Kwa hiyo the same way unaweza kutumia Tigo Pesa ukiwa nje ya nchi, utaweza kutumia huduma ya WhatsApp as long as you have Wi-Fi. Kwa hiyo wale watu ambao wangesema labda sina menu ya Tigo Pesa, niko Kigali, niko wapi, sasa hivi wanaweza wakatumia kwa sababu ile flexibility na ile Wi-Fi availability inakupa huduma ya WhatsApp, lakini pia vile vile huduma ya Tigo Pesa app unaweza kutuma pesa kimataifa ipo kwenye tumeiweka pia kwa sababu ni tuma pesa kwa nje nchi na yenyewe ipo. Kwa hiyo you can do that, lakini kama unavyofahamu kutuma pesa kwa sasa tunatuma within East Africa na SADC. Kwa hiyo hiyo inawezeshwa kwenye WhatsApp as well. Nikisema kutuma pesa ni kwamba kutuma pesa kutoka Tanzania zitaenda let's say East Africa na SADC, lakini ukiwa na huduma ya Tigo Pesa kama uko let's say nikiwa nimesafiri niko nje, nataka kutuma pesa nyumbani ya matumizi, natumia Tigo Pesa yangu kama kawaida kwa sababu you're within registration yako iko East Africa. Kwa hiyo hiyo haina tatizo. The same na WhatsApp. Ambacho hatufanyi sasa hivi ni kwamba unatuma pesa kwenda Europe kutoka Tanzania, kwa sababu hiyo bado hatujapata approval za regulator. Lakini wewe popote pale ulipo unatumia hii huduma kufanya miamala yako ya utumizi, bado ni Tigo Pesa na ni network ya Tigo Pesa. Kwa hiyo ile WhatsApp ni interface tu. Kama tulivyoonyesha kwenye demo, ukitaka kuweka pin yako unarudi kwenye mtandao wa Tigo Pesa. Hii ni kuhakikisha usalama zaidi, kwa sababu kwenye Tigo Pesa platform tumehakikisha usalama na tunajua jinsi gani ya kuhakikisha pesa za watu ziko salama. Kwa hiyo hauweki pin yako ukiwa WhatsApp. Pin yako unaiweka Tigo Pesa. Kwa hiyo WhatsApp ni kukupa tu ile flexibility ya interface, lakini pin yako inabaki Tigo Pesa. Na nipende kusisitiza kwamba pin ni kitu ambacho ni muhimu sana kuhakikisha usalama wa pesa zako. Usishare pin yako na mtu yeyote, na ukiudhani kama pin yako imekuwa labda kuna mtu ameifahamu, badili, kwa sababu kuna options za kubadili kwenye menu ili uhakikishe usalama zaidi.